Joh Makini, of course ngoma yako ya Kataleta na ngoma yako ambayo kwa sasa hivi inakimbiza kinoma sana. Mapokezi yamekuwa vipi vile ambavyo umeona?
So far ni wimbo mkubwa tayari, sio tu Tanzania, nje ya Tanzania pia. Kwa hivyo nafikiri ni ngoma ambazo zimekuwa hit song katika muda mfupi sana. Kwa hivyo nashukuru tu watu ambao wanasupport media zote na watu wote ambao wako nyuma ya mziki wa Joh Makini na ambao bado wanaendelea kusupport.
Okay, chochote kutoka kwako Joh Makini pengine ambacho hatukijui?
Sidhani kama kuna ambacho hamkijui, labda niwaambie na ngoma nyingi sana mpya nimerekodi ziko ndani. Pia kama tulivyokuwa tumeongea mwanzo kama Weusi kwamba mwaka huu tunabadilisha kabisa mfumo wa utoaji ngoma. Haya mambo ya ukitoa ngoma fulani itaua ngoma fulani, sisi tunaona kama inaua ile kitu, inaua music industry. Ukiangalia wenzetu wa Nigeria au wa South Africa au muziki wa kidunia, yani unakuta katika miezi miwili mtu anachia ngoma tatu na video tatu katika miezi miwili, zote kubwa. Kwa hiyo hapa Bongo kuna hii tabia kwamba ukitoa bana usiachie utaua ile. Mimi siamini katika hicho, na sisi hatuamini katika hicho. Tunaamini kila wimbo unaotoka una nafasi yake. Kama unavyoona mpaka sasa hizi tuna tayari ngoma, tuna waya, tuna ya kulevya, tuna go low, na kuna Joh Makini anakuja, kuna Niki anakuja, kuna G anakuja. Haya, kwa hiyo ni wakati wa kulisha mziki kwa sababu tunaamini ngoma zinatoka ndio, lakini tunaamini media bado ina uhaba wa ngoma nyingi kali.